Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ameagiza Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA kuanza kutumia bandari za nchi kavu ICD zitakazokidhi vigezo ili kupunguza msongamano wa magari bandarini.
Sehemu ya kuhifadhia magari au bandari sehemu ya kuhifadhia mizigo. Hapa inatakiwa mizigo ije halafu iondoke. Ninaamini kwa utaratibu huu ambao Mheshimiwa Rais alituelekeza na kazi imeanza kufanyika, magari yatakapokaguliwa huko huko Japan, yatakapokaguliwa huko Singapore, yatakapokaguliwa huko Dubai, hapa hakutokuwa na magari. Magari yanatoka kwenye reli yanapelekwa maeneo mengine, halafu kazi inaendelea. Makontena yote ambayo yanakaa bandarini kwa muda mrefu, yalikaa bandarini kwa muda mrefu, ninaomba sana tuyatoe. Hapa sio sehemu ya kuhifadhia makontena. Hii ni sehemu ya kuteremshia makontena. Makontena yanatoka, mzigo unatoka hayo hapa, lakini baadaye unapelekwa pengine kwenye maeneo mengine. Otherwise tukiacha hivi, ukenda kule TICTS yamejaa makontena kila pahala yamejaa. Ninashukuru sana TPA na TICTS mmeanza utaratibu huo wa kuhamisha makontena kutoka hapa kuyapeleka Ubungo. Naomba tuendelee kufanya hivyo. Kama ilikuwa gari hili linafanya au inakaa meli hii inakaa hapa pengine kwa siku 2, sasa tufanye meli hii ikae hapa siku moja.
Huku mkurugenzi mkuu Mamlaka ya Bandari Tanzania Eric Hamis amesema haya ni matunda ya maboresho yaliyofanywa.
Bandari yetu imepata uaminifu, bandari yetu imepata heshima kubwa ya kuaminiwa na nchi katika ukanda huu kuweza kuitumia. Mapato ya mamlaka ya usimamizi wa bandari kwa wastani yalikuwa milioni 75 mpaka 80 kwa mwaka kwa miaka mingi huko nyuma, lakini sasa wastani wa mapato ya mamlaka ya bandari kwa muda wa mwaka mmoja sasa ni bilioni 88 kwa mwezi.
Tamati ya Gulio leo hii, mimi ni Muhammad Mfaki, ZCTV.